Sasa haya maneno ni ya Mungu jamani. Hata mimi yameniguza sana, si ndio? Na tuiombee roho yake huyu Amolo Odinga. Mejua ameweza hata wakati mwingi, wakati kuna vita katika nchi yetu ya Kenya, ameweza kusimama na nchi wakati even in areas where he had the opportunity to be selfish, but he stood with the nation. Especially the latest is what was happening in this nation with the Gen Z's uprising. Na mkaona huyu Raila Amolo Odinga akasema nchi yetu ya Kenya ni ya muhimu zaidi. Tukiincite wa Kenya, vijana wetu kuharibu nchi yetu ya Kenya, kuchoma nchi yetu ya Kenya, hatutakuwa tofauti na Sudan, hatutakuwa na tofauti na wengine kama Syria wenye wamechoma nchi zao. Kwa hivyo lazima tumkumbuke huyo Raila kwa kukosa ubinafsi na kusimama na nchi yetu ya Kenya. Na sisi sote nawaomba kama Wakenya tuomboleze na yeye na pia tumpe heshima za mwisho. Mwajua kuna watu wanapenda makelele na kuincite watu na kusema mambo ya upuzi. Wakati huu msimame na familia ya Amolo Odinga, muwaombee na mtoe matamshi ambayo yako na heshima kwa huyo kiongozi. Tusiwe wa kutoa matamshi ambayo ni ya utani, ambayo ni ya kuchochea ama ambayo ni ya kuonyesha hatuna heshima kwa kiongozi ambaye ametuacha, Raila Amolo Odinga.